Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Clatous Chota Chama huenda akarejea kwenye klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu. Chama alijiunga na Yanga akitokea kwenye klabu ya Simba, na kwenye makubaliano ambayo aliingia na klabu ya Young Africans ni kusaini mkataba wa mwaka mmoja, lakini mwishoni mwa msimu ataongeza mkataba wa mwaka mwingine mmoja kwa wenye thamani kubwa zaidi ya ule ambao alisaini kwenye msimu wake wa kwanza. Na mkataba wa pili ungesainiwa kwa kupitia vipengele mbalimbali, ambao moja ya vitu ambavyo vingepelekea yeye akapewa mkataba mpya ni pamoja na performance yake. Na ukiangalia msimu huu kwenye wake wa kwanza akiwa na Yanga ambao ni mkataba wake wa kwanza anaotumikia, Chama hajawa na performance bora kiasi kwamba hiyo pia imesababisha viongozi wa Young Africans kusitasita kumpa mkataba wa pili, lakini pia ni kama imevunja mahusiano mazuri ambayo alikuwepo baina ya viongozi wa Young Africans na Clatous Chota Chama, kitu ambacho kimepelekea migongano ya hapa na pale, na sasa hivi hataki tena kusaini mkataba wowote na klabu ya Young Africans, ingawa pia viongozi wa Young Africans hawajaonesha nia ya kutaka kumpa mkataba mwingine mpya, na kama hatapewa mkataba mwingine mpya maanake ataondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine, na moja ya vile sehemu ambazo huenda akaenda kucheza ni Simba, na hiyo imekuja baada ya baadhi ya viongozi wa Simba kuanza mazungumzo naye kwa siri. Inaweza kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Simba ambao wameanza mazungumzo na Chama na mambo yanawekwa vizuri, kama watafikia makubaliano atarudi kuitumikia klabu ya Simba, na Chama mwenyewe anatamani kurudi Simba ili kwenda kukamaliza karia ya soka lake la Tanzania akiwa na klabu ya Simba. Na ukumbuke hii sio mara ya kwanza mchezaji kucheza Simba au Yanga akatoka akaenda afu akarudi tena. Kama unakumbuka Haruna Niyonzima aliwahi kutoka Yanga akaenda Simba, lakini baada ya kukaa Simba muda mrefu kidogo kama miaka 2 akarejea tena kwenye klabu ya Young Africans. Na hii pia ikatokea pia kwa Bernard Morrison. Morrison alikuwepo Yanga, akacheza Yanga kwa muda mrefu mpaka akapelekana mahakamani, Simba wakaja wakamsajili na baadaye akarudi tena kwenye kosi ya Young Africans. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kutokea kwa Chama, kuona hata kama itatokea kwa Chama itakuwa kwa mara ya kwanza. Yeye sasa hivi ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye kiwango ambacho sio kizuri sana akiwa na klabu ya Young Africans. Lakini Simba wanaamini kwa hivyo, baadhi ya viongozi wa Simba wanaamini kwamba bado ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, na kwa sababu Simba itakuwa imeimarika, haimtegemei kwa asilimia 100, anaweza kuwasaidia, na ndio maana baadhi yao wanataka arejee kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo kama itatokea Chama atarudi Simba mwishoni mwa msimu huu, itakuwa ni karata nyingine ambayo itakuwa pengine ni nzuri ambayo Simba atakuwa ameifanya, kwa sababu watakuwa na Jean Charles Ahoua, wana Clatous Chota Chama kwenye eneo la namba 10, kitu ambacho kinaweza kuwasaidia sana kwenye mechi mbalimbali za ligi kuu, lakini pia kwenye mashindano mbalimbali ambayo atakuwa ameshiriki. Na kwa performance ambayo ameonyesha jana kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, binafsi pia sitoshangaa kuona na anarejea kwenye klabu ya Simba, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinawachanganya viongozi wetu wengi wa mpira ni mchezaji akifunga magoli, na kwa performance ambayo Chama ameonyesha imeweka pia imewafanya viongozi wa Simba kumfikiria mara mbili mara tatu. Kama kuna ambao bado walikuwa wanakinzana na uamuzi wa baadhi ya viongozi ambao wanataka arudi Simba, mpaka sasa hivi atakuwa amekubaliana kwa asilimia kadhaa, na huenda kweli mwishoni mwa msimu Chama akarejea kwenye klabu ya Simba na mambo akaenda vizuri kabisa, ingawa yeye mwenyewe kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba anatamani kurudi kwenye klabu yake ya zamani ya Simba ili akamalize mpira wake wa Tanzania akiwa kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitaenda kutokea, lakini mpaka hivi sasa tayari kuna viongozi wa Simba wanahitaji Clatous Chota Chama aweze kurejea kwenye klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu, kwa sababu hana mahusiano mazuri pia na viongozi wa Young Africans, lakini pia Yanga hawajaonesha nia ya kutaka kumpa mkataba mpya tangu ameanza kukaa benchi na kuto kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.